Technology leo nataka nikupe simple trick on how to using WhatsApp. Watu wengi wanakuwa wana WhatsApp lakini jinsi ya kuitumia wanashindwa. Sasa ngoja nikupe trick ndogo za kutumia WhatsApp. Kuna vitu mbalimbali. Kwa mfano jinsi ya kuset wallpaper watu kinawashinda. Yaani kwa mfano mimi nataka niweke ninapoingia hapa kwenye background kuwe kuna wallpaper fulani. Kwa hiyo wewe cha kufanya ingia hapa. Kisha ingia hapa, ingia kwenye wallpaper. Then choose. Taka wallpaper gani? Ukitutani kuna wallpaper moja hapa, hii hapa. See. Inatokea hapo na set. Una set. Umeona wallpaper inakuwepo iko hapo. Hiyo ni how to set wallpaper. Kitu kingine unasema labda mbona simu yangu inajidownload yenyewe video, picha, labda vitu mbalimbali kutoka kwenye magrupu ambayo wewe ukitaka kudownload, unaingia kwenye hizi doti tatu hapa. Then unaingia kwenye setting. Kuingia setting unakuta kuna account, privacy, chat, notification, storage and data. Unaingia hapa. Kuna vitu fulani hapa, media auto download. Sasa wewe hapo kwa mfano kama mimi hapa nimezima, hapo unakuta labda iliwasha kwenye when using mobile data, hapa photo, audio, video na documents zinajidownload automatic. Kwa hiyo cha kufanya kama unakuta kiko hivi, unatoa then una save. Kwa mfano when connected on wifi, kama inakuwa ime connected on wifi, ukikuta iko hivi, ina maana toa. Hapo unakuta vitu vyote vinakuwa ukidownload mpaka wewe upende kudownload, sio venyewe vijidownload automatically. Na kitu kingine unakuta simu yako imejaa, lakini uelewi imejaa na nini. Kwenye WhatsApp huku kule kule tulikoingia, unakuta hapa kuna manage storage. Then unaingia hapa, unaangalia hapa, unakuta hapa kuna luku hii hapo, unakuta hapo umetumia MB 48, hapa 19, 17, hapa kuna ngapi ngapi. Umeona? Let's say hizi ukitaka kuzifuta una click, unaangalia huyu bwana nilimtumia picha huyu. Kwa hiyo cha kufanya una select all then una delete. Ukidelete automatically space kule inakuwa imefanyaje? Inapungua. Unakuja labda mwingine Precious Father. So unaangalia hapo unakuta kuna document ambazo Alisa alituma au alituma, unaenda then unazifuta. Another unakuta kwenye magroup mbalimbali, labda unakuta kuna document mbalimbali ambazo walizituma au ziangalia nyingi. Kwa hiyo wewe cha kufanya una select all then una delete. So automatically your storage, umeona pale mara kwanza ilikuwa 400, saizi iko 300. Wewe unapunguza. Okay. Another things ambacho unataka nikuelekeze ni jinsi ya kusearch kitu. Unapotaka kusearch kitu hapa, labda nataka ni search document fulani ambayo nilitumiwa lakini sikuijua jina, nilifungua afu baadaye nikaisahau. Au nataka ni search mtu fulani, nataka nifanye kitu fulani. Let's say mimi naangalia kuna document fulani ya Radford nilitumiwa, naangalia Radford. Umeona? Kwa hiyo wananiletea document zote Ambazo zinaendana na kile kitu ambacho mimi hapa nilikifanyaje, nilikituma. Kwa hiyo hapo nakuta naingia hapa, hii PDF sasa hii hapo. Kumbe ni kwa hiyo jinsi ya kusearch pale document, people, kila kitu nasikia hapa juu, nasikia hapa. Kitu chingine, let's say wewe unataka SMS zako baada ya muda fulani ambayo ulikuwa una chat na mtu fulani ziwe zina disappear. Kwa hiyo kwa mfano nimeingia hapa na naingia hapa kuna na tap, then unakuja wanakuambia disappearing of message. Na hapo wanakuambia baada ya siku 7 inakuwa ina disappear. Kwa hiyo wewe una turn on. Kisha turn on ni baada ya siku 7 hizo hapo conversation kati ya wewe na huyu zinakuwa zina disappear. Kwa leo naomba tuishie hapo kuhusiana na WhatsApp. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment Suleshy Technology.